Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Basi hapa kidogo nataka kuweka sawa katika history inayozungumzwa kwamba Zanzibar umefika Uislamu katika century ya 11. Ukifungua internet inakwambia kwamba Uislamu umeingia Zanzibar na East Africa katika century ya 11, lakini historians, wana historians na geograph wanatueleza sivyo kabisa. Wanakuja wana historians, kuna wana historian maarufu sana ambao wameandika vitabu kuhusu East Africa, na wanasema kwamba kuanzia Zanzibar mpaka Ethiopia yote ilikuwa ni bahari Zenji kiitwa. Ikiitwa nini? Bahari Zenji. Masahaba walipoondoka kule, tunafahamu Makka, wakajaza huko, walikuja kwa jahazi kama inavyojulikana, walikuja kwa jahazi, tunafahamu, na jahazi moja ndio kama inajulikana maarufu, likaja likapotea likafika pahala panaitwa Kumbula. Kumbula kwa jina nyingine kunaitwa ni Pemba. Wakati ule kuliitwa jina Alunguja na Alkumbula. Unafahamu Alkumbula ni Pemba. Sasa wana historians wako wameeleza, wameandika vitabu hasa kama hawa ninawataja. Mmoja ni jina yake Kasim Hokol na mwingine Abdullah bin Masud. Hawa wanasema kwamba bahari yote kuanzia Zanzibar mpaka Ethiopia ikiitwa bahari Zenji. Ushafahamu? Na wao Ethiopia yote hii bahari wakiita bahari ya Ethiopia. Utaona from time to time majina yanabadilika kwa mujibu wa geography. Zama sasa hivi, wakati sasa hivi Said ilikuwa kitu, ilikuwa Zanzibar Empire. Yote ilikuwa Somali mpaka Tanganyika, yote hii coast Zanzibar mpaka Kenya mpaka Msumbiji, Burundi, kote ilikuwa Zanzibar Empire. Unafahamu? Sasa hivi ishabadilika kigeography, utakuta inaitwa Zanzibar Tanzania. Unafahamu? Sasa wakati yule katika century ya saba, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipokhariji kwenda kule, unafahamu hii bahari ikiitwa bahari Zenji. Unafahamu huu ndio maarufu wake. Sasa hawa wana historia kama mmoja Kasim Hokal na Abdullah Masud wameandika katika vitabu vyao kwamba hii ikiitwa ni bahari Zenji. Na mwingine mmoja profesa wa Kimarekani katika chuo kikuu cha Marekani akiitwa kwa jina la Profesa Fensel amesema kwamba Uislamu umeingia Zanzibar katika century ya saba na umeingia Uislamu kabla haujaingia Madina. Fahamu, huyu ni Marekani profesa ameprove. Sasa utaona hapa masahaba wamefika kule Ethiopia na walikuwa wamefikia katika mji walikuwa wakiishi mji wa Harar. Mji wa Harar wakiishi na Uislamu ukatapakaa kule ukaingia Barawa, Barawa ukaingia Somali, Somali ukaingia Zanzibar katika century ile ile ya saba. Unafahamu? Sasa wewe fikiri mwenyewe Uislamu uingie Ethiopia vipi ufike East Africa katika baada ya century ya miaka 400 au baada ya miaka 500? Hii ni story za missionaries wanabadilisha story ili ijulikane Zanzibar Uislamu kwenda kasini, lakini that's wrong. Na Sheikh Ali bin Muhsin Barwani Allah arham anasema katika moja wa mwana historian alikwenda Zanzibar, unafahamu, miaka 50 baada ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Sikiliza hapa, miaka 50 baada ya Nabii Isa alayhi salam alikwenda Zanzibar. Huyu mwana historian kawakuta Waarabu washafika zamani Zanzibar katika hiyo century, wakati miaka 50 na Nabii Isa, unafahamu, kawakuta Waarabu washafika kwa sababu Yemen walitawala Yemen kuja huku mpaka Afrika walitawala Yemen, unafahamu. Kwa hivyo Waarabu walikuwa washafika zamani. Kusema history kwamba Zanzibar imeanza au history nyingine wanasema kwamba kuna mmoja Mpesian Ali bin Hassan Shirazi ndio aliotoka Persian akajenga msikiti wa Kizimkazi century ya 11. Sasa akajenga msikiti wa Kizimkazi century ya 11, lakini Uislamu ulikuwa ushafika, unafahamu. Na uthibitisho hasa kwamba msikiti upo ulikuwa hapo Pemba ni msikiti wa zamani hasa upo katika mji unaitwa Rasil Kumbu. Unafahamu Rasil Kumbu, huu msikiti upo Pemba, na huu msikiti ni kutoka Chake Chake 20 kilometers, kutoka Chake Chake Pemba 20 kilometers unafika katika kijiji kinaitwa Ngota Rasil Mkumbu. Unafahamu huu msikiti katika internet wameandika kwamba msikiti wa century 11th century. Unafahamu, lakini hii ilikuwa ni renovation kwa sababu msikiti uliojengwa century ya saba ulikuwa mdogo. Hata msikiti Muhammad sallallahu alaihi wasallam msikiti wake ulikuwa mdogo wakati ule, lakini sasa hivi msikiti ulikuwa msikiti mkubwa. Kwa hivyo haya magofu yalikuwepo katika huu Rasil Kumbu ulikuwa Pemba, haya magofu yalijengwa katika century ya 11, lakini Uislamu umefika pale century ya saba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni thibitisho kwamba Uislamu umefika Zanzibar katika century ya saba na Uislamu umefika kabla hujafika Madina, unafahamu, na ukatapakaa katika sehemu chungu zima katika East Africa na sehemu nyingine. Hizi ni baadhi katika history tunazungumza. Sawa Sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.